Tuangalie kitu kinasema sisi ni mbegu. Haleluya. Sisi ni nini? Ni mbegu. Natamani niende polepole ila ili nione kama tuko pamoja. Mwambie mwenzako wewe ni mbegu. Mwambie tu kwa moyo wa upendo, wewe ni mbegu. Kila aliyeokoka ni mbegu. Na wengi tunajua sifa ya mbegu. Haleluya. Mbegu haitishiwi kwa kuzikwa, kwa sababu nguvu ya mbegu ipo kwenye kuzikwa. Sema amen. Kwa hiyo nataka leo nikusaidie kidogo uelewe, wakati mwingine unakasirika kwenye mambo ambayo ndio yanayokupa wewe uwezo wa kutembea, lakini kwa sababu uelewi, unaweza ukawa unayakasirikia. Watu waseme amen. Katika maisha ya mbegu, mbegu inawindwa sana, kwa sababu mbegu isipotafsiriwa kama mbegu inaweza ikatafsiriwa kama nafaka. Kwa hiyo itategemea tu imekaa kaeje. Isipojiweka vizuri itakuwa nafaka, na sifa ya nafaka ni kusagwa na kuliwa. Asante sana Mike. Lakini sifa ya mbegu sio kusagwa na kuliwa. Sifa ya mbegu ni kupandwa na kuota. Watu waseme amen. Mimi na wewe ni mbegu. Sasa bahati mbaya sana wako watu hawaelewi, wanaweza kudhani wanapambana na wewe ili wakuzike. Hawajui kwamba nguvu yako iko kwenye kuzikwa. Watu waseme amen. Sasa wewe ni mbegu. Sasa usimchukie anayetaka kukuzika, kwa sababu ndio anakuimarisha. Maana wewe ili nguvu yako ionekane ni lazima uzikwe. Watu waseme amen. Hatuwe, yani ukibaki hivyo utabaki mmoja, lakini ukizikwa haubaki mmoja. Kuna vitu vitachipuka pembeni yako. Sema amen. Ndio maana hata muhindi tunazika mmoja, lakini ukitoka yanaongezeka, yanakuwa mengi. Kwenye hindi moja lile tulilozika tunaweza tukavuna punje hata 300. Watu waseme amen. Sasa wewe ni mbegu na nguvu yako iko kwenye kuzikwa. Kadri unavyoona watu wanang'ang'ana sana kukuzika, mwambie Bwana asante, maana wanakupanda ili uchipuke uonekane. Haleluya. Kambegu kakiwa kamoja huwa ni kadogo akaonekane, lakini acha kazikwe, acha kazikwe. Haleluya. Maandiko yanasema mtu ni kama punje ya haradali. Nikisema haradali wengine wanaweza wasielewe. Nitumie lugha rahisi, ni kama punje ya mchicha ambayo ni ndogo sana ikiwa moja, lakini ukiitupa ardhini ikianza kutoka, maandiko yanasema inaweza kufanya mchicha ule likawa ni mti mkubwa, hata ndege wakaanza tu. Haleluya. Wengi wanaotafuta kukuzika wanadhani wanakukomoa, kumbe wanakupa faida. Maana wewe nguvu yako iko kwenye hicho wanachotaka kukifanya. Sema amen. Uwe unatoa sadaka, wewe ni mbegu. Hata kama hakuna anayekuona, hakuna anayekuona, hakuna anayekusifia. Inawezekana wewe ndio umetoa mifuko mingi ya simenti ya kanisa, alafu inawezekana kanisa halijui, anajua labda baba tu, lakini wewe ni mbegu. Muda sio mrefu utaota, hata kama imefanyika sirini, muda sio mrefu utachipuka. Halafu ukichipuka ndio wanaanza kuona, na Mungu anafanya hivyo makusudi. Haleluya, haleluya. Sina muda mwingi, nitamaliza tu. Maandiko yanasemaje?
Punje ya haradali isipoanguka chini ikafa, hubaki hivyo hivyo ilivyo. Isipoanguka chini ikafa, aha, inabaki hivyo hivyo. Lakini ikidondoka ikafa, hapo ndipo uwezo wake unaonekana. Ukidondoka ukafa, ndio uwezo wako unakuja. Ukidondoka ukajifanya mgumu, hautaonekana uwezo wako. Haleluya. Ndio maana yani unaposikiliza nyimbo huwaga unajaribu kuziunganisha kwenye maandiko, utaelewa vizuri. Haleluya. Kwa hiyo ukiona wanajaribu kukuzika, wewe anza tu kuimba, mwenzenu sipiganage mwenyewe, napiganiwa na Baba. Huko huko kwenye udongo chini kule, wewe imba tu, waambie mimi ni mbegu na nguvu yangu iko kwenye udongo. Ukiniweka juu juu, nguvu yangu haionekani. Haleluya. Ndio maana hata Yesu ili atuzae sisi ilimbidi aende ardhini. Sio kama mnasoma vizuri. Hata Yesu ili anizae mimi na wewe hakutuzalia juu. Alikufa akazikwa, akaingia kwenye udongo ardhini. Halafu alipotoka akatuzaa sisi tulio wengi. Na maandiko ukisoma vizuri hayasemi ya kwamba Mungu aliwahi kumkirimia Yesu jina lipitalo majina yote kabla hajainuka. Haijawahi. Lakini alimwacha kwanza aende wapi? Kwenye udongo. Na unafikiri kwenda kwenye udongo kwa Yesu kulikuwa rahisi? Kwanza ilibidi atukanwe, pili ilibidi apigwe mijeledi, tatu ilibidi atemewe mate, nne ilibidi asulubiwe. Na maandiko yanasema kwenye kitabu cha Warumi, amelaaniwa mtu yoyote anayeangikwa mtini. Kwa maana yake Yesu ili aende ardhini ilibidi kwanza akubali kifo cha laana. Alikuwa ni Mungu, usisahau. Au usisahau, na kukumbusha usisahau. Wewe si ni Mkristo? Yeye alikuwa ni Mungu. Mimi na wewe ni Wakristo tu. Yeye alikuwa ni Mungu. Hakuwa tu Mungu. Alitoka mbinguni. Hakutoka tu mbinguni. Alikuwa ni mwenye enzi na mamlaka. Lakini alikubali. Alipitia hatua zote za mbegu. Haleluya. Akanyanyasika kama mbegu zinavyonyanyasika. Utafikiri hazitatuletea chakula. Zinanyanyasika kweli. Yaani kweli kitu kinachotuletea chakula, lakini ili kilete chakula lazima tukiweke dalini. Lakini ndio kitakachotupa mahindi. Ndio tutaponea hapo. Watu waseme amen. Yesu akakubali bwana. Sasa mimi na wewe unafikiri itakuwaje? Na yeye mwenyewe alisema neno moja, kama wamefanya hivi kwenye mti mbichi huu uliotoka mbinguni, itakuwaje kwenye mti mkavu? Lazima utazikwa, lakini hautapotea daima. Kama yeye alizikwa siku ya tatu akatoka, alafu alipotoka maandiko yanasema kwa hiyo tena Mungu alimkirimia Yesu kila jina lipitalo majina yote. Yeah, jina la Yesu Kristo, ili kwa jina hilo kila goti lipigwe na kila ulimi ukiri ya kwamba Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa nani? Wa Mungu. Na wewe ni hivyo hivyo. Kubali uzikwe. Kubali tu. Kubali uzikwe. Hata kama umeonewa, zikwa. Zikwa tu. Usipambane. Zikwa. Alafu ukizikwa, Kristo atakutoa. Akikutoa atakukirimia jina. Jina litabadilika. Hautabaki yule yule. Utakuwa na jina jipya. Sema amen. Tukipanda mbegu tap, ikitoka haitwi tena mbegu, unaitwa mmea. Jina limebadilika. Watu waseme amen. Yaani unaitwa mmea ama inabaki kuwa mbegu? Jina linabadilika. Unaitwa mmea wa muhindi, mmea wa mchungwa ama mti wa mchungwa. Jina limesha change. Lakini wakati tunapanda iliitwa mbegu ya nini? Ya chungwa. Ukishatoka cha, sio tena mbegu ya chungwa, ni mti wa mchungwa. Halafu haubaki vile vile, unatoa na machungwa mengine. Halafu watu wanayaona. Halafu watu wanasema ndio, hakika huyu. Unampenda Bwana Yesu? Unampenda Bwana Yesu?
Ngoja nisome maandiko nimalize. Natosha. Some maandiko nimalize. Mstari wa pili. Uhai wako uko kwenye kuzikwa. Yaani uhai wako kiroho uko kwenye kuzikwa. Ezra 9 mstari wa pili. Aliyepata nisome. Alafu nimalize. Natosha. 9 mstari wa pili Ezra. Ukitoka Mambo ya Nyakati unakwenda hapo. Hamna aliyepata jibu.
Maana wametwaa binti zao kuwa wake zao na wake za watoto wao. Basi mbegu takatifu wamejichanganya na watu wa nchi hii.
Basi mbegu takatifu. Haleluya. Ndio sisi. Sisi ni mbegu takatifu. Mwambie mwenzako wewe ni mbegu takatifu. Ni tofauti na watu wa mataifa. Wewe ni mbegu takatifu. Maana yake wewe ni mbegu iliyo hai. Sio mama atanisaidia, maana mama ni mkulima. Kuna maroro kwenye maharage wanachambua wakitaka kuchukua mbegu, sio? Wana maroro, mnasema maroro, mnayatoa. Maana yake ile sio mbegu takatifu, ni maroro. Haleluya. Lakini wewe na mimi ni mbegu takatifu, sio loro. Aha. Maana yake ukizikwa lazima utokeze. Lazima, lazima. Usijichanganye na maroro. Maroro ni watu wasiomwamini nani? Usijichanganye nao. Maana usije ukawa loro alafu ukasema nitazikwa nitainuka. Loro haliinukagi likizikwa. Na hata likiinuka linainuka kitu lingine. Unaweza kuwa sijui manini, unakuta hamjawahi kuona kuna mahindi likiinuka linakuja lidude kama leusi hapa juu. Sasa ule utakula wewe lile? Lile ni loro. Mwambie mwenzako wewe usiwe loro. Wewe ni mbegu takatifu ambayo ikizikwa ikiota inatoa mazao yaliyo bora. Sema amen. Hata kama unapigwa vita kiasi gani, wewe ni mbegu. Na mbegu yako itaota. Shetani awe anakubali au anakataa. Wewe ni mbegu. Uchumi wako ni mbegu. Si umeokoka? Uchumi wako ni nini? Hata wakipambana kuuzika utatoka. Hata wafanyeje, duka lako ni mbegu. Kama wewe ni mbegu, ujue duka lako ni mbegu. Huduma yako ni mbegu. Hata wangejaribu, wewe tulia tu. Kubali kuzikwa. Alafu baada ya siku 3 utatoka. Watu waseme amen. Watu waseme amen. Jamani, sema tena tu amen. Yeremia 2:21, naomba usisome ili niokoe muda. Anasemaje? Anasema, nami nalikupanda mzabibu mwema, tena mbegu nzuri kabisa. Sisi hatujageuka. Mwambie mwenzako mimi sijageuka. Nimebaki pale pale kwenye mbegu nzuri kabisa. Wewe ni mbegu nzuri kabisa. Haleluya. Baada ya muda sio mrefu tutakula zabibu kutoka kwako. Muda mfupi ujao watu watayaona matunda yako, watakula. Wewe tulia tu, tulia tu. Hebu mguse uliyekaa naye jirani, mwambie rafiki tulia tu. Sasa hivi watakula matunda yako. Tulia tu. Sasa hivi. Haleluya. Si useme amen. Wewe ni mzabibu mwema, tena ni mbegu nzuri kabisa, itachipuka mara na watu wote watakuwa wanakuangalia. Haleluya. Haleluya. Mstari wa mwisho Yohana 12:24, aliyepata anisomee. Mstari wa mwisho 12:24 Yohana. Ai, Bwana asifiwe. Natamani kila mtu aelewe wewe ni mbegu tu. Simple and clear. Mimi na wewe ni mbegu. Kama mzee wetu angekataa kuwa mbegu, EAGT isingekuwepo. We have to speak the truth. Isingekuwepo. Alafu then AGCCI isingekuwepo. Kuna mtu ilibidi akubali kuzikwa.
Haleluya. Kuna mtu alikubali kuwa mbegu, ndio hivi vitu vikatokea. Soma, soma rafiki yangu. 12:24 Yohana.
Amin, amin nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi.
Soma. Hebu rudia na wewe Yusufu, maana ulikuwa umeshaamka mwinjilisti Yusufu.
Amini, amini nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi.
Bali haleluya. Jamani, tunahitaji ufafanuzi zaidi ya hapo. Isipofika kwenye nchi ikafa, inabaki kama hivyo hivyo moja. Sasa huyu amehamisha, anasema amini nawaambia, ni mpaka pale tu Mkristo atakapokubali kushuka na kunyenyekea kwa kiwango cha kuzikwa ardhini, hapo ndipo maisha yake yataathiri watu wengine, vinginevyo atabaki yeye kama yeye. Haleluya. Lakini kuathiri kwake alikosema ataathiri chanya, sio hasi. Haleluya. The question should be, swali linatakiwa liwe, je, maisha yangu yanawaathiri wengine chanya ama hasi? Hapo ndipo kwenye tatizo. Kama yanaathiri kwa hasi, maana yake mimi ni ile umesema inaitwa nini? Lolo. Mimi ni lolo. Lakini kama maisha yangu kwa kukubali kwangu kunyenyekea kiwango cha kuzikwa ardhini yakaathiri watu wengine chanya, maana yake mimi ni mbegu iliyo bora. Maana yake wewe ni mbegu iliyo bora. Ni wakati kuna kanisa moja, sio kanisa, kuna dini moja ambayo huko haisemwagi sana, inaitwa the Calvinism. Hiyo ilikuwa ni dini ya nne kuanzishwa duniani, the Calvinism, dini ya nne kuanzishwa duniani baada ya Catholic, ma Zionism, ma Judaism na nini na nini na nini, ikaja Calvinism. Sasa mtaalamu huyu Calvinism ambaye aliasi kutoka Catholic, alipoanzisha kanisa lake, yeye akasema hivi, ili mtu aonekane ameenda mbinguni akifa, tutakachoangalia, tutaenda mahali alikokuwa anaishi kwenye mtaa au kijijini, tukaone aliathiri vipi jamii iliyokuwa inamzunguka. Je, alikuwa na mashine ya kusaga? Je, alikuwa na kisima cha maji? Je, alikuwa na duka la kuuzia watu bidhaa? Alikuwa na chombo cha kuwasafirisha watu kama biashara? Kama aliathiri watu kwa mtindo huo, huyu ameenda mbinguni. Ila kama alikuwepo tu pale hajaathiri chochote, zaidi zaidi alikuwa anaroga, alikuwa anakera watu, alikuwa anatukana, alikuwa yani yeye ni kukatisha wengine tamaa, huyu ameathiri hasi, hajaenda mbinguni. Kwa hiyo wale Wafaransa wakaanza kufanya kazi kwa bidii, wanafungua maduka, wanachimba visima, wana hivyo ili waathiri watu chanya waende mbinguni. Lakini yeye lengo lake lilikuwa ni kuwafanya tu watu wafanye kazi kwa bidii ili watajirike. Sasa wewe kwa kuwa ni mbegu iliyo bora, lazima ukiota uwaathiri watu chanya. Yaani ukionekana watu wafurahi. Yaani ukitokeza watu waseme asante Yesu, mchungaji Mwakitabu amekuja. Mzee Mwaisabila amejitokeza. Mbegu bora inaathiri watu vizuri. Kabisa inaathiri watu vizuri. Unasikia mama wasema, ukionekana watu wasema hey, ameshakufa. Maana maisha ya wokovu tunajifunza. Hakuna aliyefika, hakuna anayejua kila kitu. Ukifika hatua ya kujua kila kitu, ujue umekufa wewe, umeenda kwenye kiwango cha Mungu, umefika kwa wale watakatifu au wazee 24. Lakini ikiwa unaishi duniani majanga, hujui kila kitu, haiwezekani. Kwa hiyo ukiona unaathiri watu negative, kaa chini, tafakari, ni eneo gani la maisha yangu linakera watu? Jibadilishe mwenyewe kwenda kwenye mbegu bora. Usiseme Napigwa, hakuna anayekupiga vita. Kaa chini, tafakari. Wewe ni mbegu. Sema wewe ni mbegu. Narudia tena, mama, wewe ni mbegu. Hata wakikuzika utatoka. Biashara yako hata wangeizika vipi, kwa kuwa umeiunganisha na mbegu bora pale, inatoka. Watazika sana. Haleluya. Vero nilipojifunza, yani nilipopata huu ufunuo, yani simuogopi mtu. Maana mimi ni mbegu. Kabisa. Mimi ni wewe, jaribu kunizika, mimi utakuwa unanifurahisha. Utakuwa unanibariki. Kwa sababu unanipeleka kwenye nguvu yangu. Maana nikizikwa nitaota mara. Alafu na kila mmoja ataona mche wangu huu hapa. Sema amen. Yaani ni mafunuo tu, si hayo maandiko unayasoma kila siku. Yanahitaji tu Mungu akupe ufunuo. Ufunuo wa kuelewa. Na mimi Mungu akanipa ufunuo. Kwa kumbe mimi ni mbegu. Na mbegu inapitiaga changamoto nyingi. Kabisa. Haina starehe mbegu. Kabisa, mbegu haistarehi jamani, Masibale, mbegu haistarehi. Mbegu inapitia mambo mengi. Wewe ni mbegu, ndio maana unapitia mambo mengi. Huyu aseme hili nalo, huyu aseme anajidai, huyu aseme tutaona kama ameokoka. Wewe ni mbegu, hiyo ndio mioshi, mingine ndio joto, ingine ndio dawa, zingine ndio nini. Wewe kubali tu. Kubali tu. Unampenda Bwana Yesu? Unampenda Bwana Yesu? Narudia tena, unampenda Bwana Yesu? Ndio maana nimekwambia hapa, mimi naenda kuanzisha kanisa la one man show, kanisa la mtu mmoja. Lakini kwa sababu mimi ni mbegu, nimejipa miezi 6. Miezi 6. Baada ya miezi 6, sijui kwaya kuu kama baba atawaruhusu, kama ni paradiso, kama ni parapanda, parapanda itabidi wafanye tu, hawana namna. Kama ni ufunuo, kwaya kuu ingine gani? Yerusalemu, kama ni Mama Gehazi, kama ni yule binti wa kasauti kadogo yupo. Mwimbaji ana kasauti kadogo, si yupo? Watakuja. Kwani lile kanisa si ni la hapa? Kwani si ni lenu? Hata kama hutaki, ni la huyu mzee tu. Ni lake. Wewe unataka yeye atakuwa anakuja mara kwa mara. Maana mimi nina neema, maana yani amekuwa baba square. Na wengine nimewaacha. Amekuwa double father. Maana yake ni baba kwa maana ya damu na nyama, lakini ni baba aliyenizaa kiroho. Kwa hiyo ni kwake. Ni lake. Akiamrisha ni mpaka kule. Hata kama sijui ni vipi, lakini ni mpaka kule. Kwa hiyo nimemwamini Mungu kwa sababu mimi ni mbegu. Baada ya miezi hiyo, kabisa kabisa utaanza kuona kwamba mbegu imeota. Alafu ndege wameanza kutua kwenye kichaka kile. Wanatua. Maana ile sio kazi ya mtu. Anayepalilia mbegu ni Kristo. Anayeichipusha mbegu chini ni Kristo. Hakuna akili za mtu zitakazofanya hayo. Kanisa haliendeshwi na akili za shuleni. Zinaendeshwa kwa mbegu inayokufa. Alafu ikichipuka inazaa. Haleluya. Jamani, Mungu awabariki. Mungu awabariki sana. Ninamwombea kila mmoja hapa akawe ni mbegu iliyo bora. Kila utakachopanda kikatoke. Mwezi wa 12 usiogope. Usiseme nilikuwa na malengo mengi hayajatimia. Kwa Mungu siku moja ni sawa na miaka 1000, na miaka 1000 ni sawa na siku moja. Mungu anaweza akayabadilisha maisha yako katika siku moja tu ya kesho kutwa. Ukakuta malengo yako yote uliyojiwekea yametimia. Hauhitaji kumpangia Mungu kulingana na masaa. Mungu hakabiliwi na saa. Yeye ni Mungu wa wote wenye mwili. Hakuna linaloweza kumshinda.
Unaweza kukuta kesho kutwa umejenga. Sio lazima ujenge, si unaweza kununua nyumba. Unasema nitapata wapi hela? Mungu anazo. Anazo tu. Unaweza, kuna watu hapa utashangaa kesho kutwa maisha yako yamebadilika. Unakuja unaleta gari kwa askofu hapa. Unasema niombee gari langu. Limetoka wapi hata mimi sijui. Labda umeokota hela kwenye mtumba, mtu aliziweka kwenye suruali ametuma kutoka Ulaya, wewe umekuwa ni hawapatagi watu. Usimpangie Mungu kwa akili zako. Wewe ni mbegu. Naomba usimame. Naomba usimame. Lakini pia niombe tu, mniombe. Huenda labda kesho kutwa taondoka. Kuna mambo tu tulikuwa tunayaweka vizuri, na kwa kuwa yameshakaa vizuri, huenda kesho kutwa taondoka. Na namshukuru Mungu kabisa, eneo nilishapata pale Dar es Salaam, eneo la Kinyerezi. Na Mungu alivyo ajabu, tulikuwa tunatafuta eneo la kukodi, we tunakosa. Tunakosa. Kumbe Mungu alikuwa anatuandalia mahali pazuri. Sema amen. Baadaye bwana, nimewahi fundisha sijui ni hapa sijui ni kwa Mwakasula, na Biblia yangu moja alinitumia rafiki yangu kutoka Nigeria. Inafafanua vizuri ile Isaya 43. Inasema Mungu anaweza kuwaua watu wengine kimwili ili wewe uchukue nafasi. Mungu, yani namna anavyotupenda. Kilichotokea bwana, kuna jamaa alijenga jengo la kuabudia la wa faragha. Walikuwa wanakusanyika pale. Wanaweka makapeti. Wanasali. Wanasali. Baadaye Mungu akawabariki watu wa Lutherani wakajenga kanisa lao. Kwa hiyo lile eneo sasa lilojenga yule bwana, wale wa faragha wakawa wamehama wameenda kanisani. Wakaweka watu wengine pale wa imani za ajabu ajabu hizi. Sababu yule jamaa ameokoka, aliwasalisha pale kama miezi 8. Akasema siwataki, tokeni kwenye nyumba yangu. Kumbe Mungu anawafukuza wale, kuna watu tunakuja. Kuna watu tunakuja. Walipowafukuza, mtu mmoja akaniambia, wewe si ulikuwa unatafuta eneo la kusalia wewe la kukodi? Nikasema ndio. Akasema kimbia mara moja, ilikuwa siku ya Jumapili. Ikatoka Mbezi. Tunakuabudia mpaka Kinyerezi Kifuru. Tukafika tukamkuta yule bwana. Kama unaamini hayo sema amen. Naomba uinue mikono yako juu. Lakini ukitaka kunipa viti nipe hata. Wakinyenyekea kiwango cha kufika ardhini, Bwana utawaotesha, utawakuza, na baadaye maisha yao yatakuwa ni kama mti mkubwa ambao ndege wanatua juu yake. Watu wakiwaona wataona utukufu wako, kwa maana hawa ni watoto wako uliwachagua hata kabla hawajazaliwa. Tena ulijua ya kwamba watakuwa ni washirika wa Mwanjelwa. Hawako hapa kwa bahati mbaya, ni mpango wako mkamilifu. Kama ambavyo umembariki baba yetu, na sisi kama mbegu zilizo bora tunataka kubarikiwa, na kwa sababu umetuthibitishia kwa neno lako, sisi nasi tumebarikiwa. Utukufu ni wako na nguvu sasa na hata milele, kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen.
Haleluya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.